SMG.
Mama mmoja alimshika mkono mwanae akamwambia, mnakwenda safari ndefu sana, dereva wako ni mlevi sana, mwanangu, Mungu awatangulie, Mungu atembee na nyinyi. Akamjibu mama, gari limejaa, na huyo Mungu wapi atakapokaa? Kuna siti moja kwenye buti imebaki, huyo Mungu anaweza kukaa. Wakaanza safari, mbele kidogo wakapata ajali, wakafariki wote. Askari wa barabarani hawakutambua ni gari ya aina gani iliyopata ajali, wala sura hazijulikani ni kina nani wamefariki. Kilichowashangaza matrafiki, trela mayai alikuonekana kuguswa, wala hakuna yai lililovunjika hata moja. Wakasema MUNGU yupo, MUNGU yupo jamani, MUNGU yupo, MUNGU yupo, amini. Mwanamuziki mmoja maarufu kutoka Brazili alipokuwa kwenye show yake alichukua sigara mbili, moja akaivuta na nyingine akairusha juu, akasema, Mungu, hiyo ni yako, ichukue nawe uvute. Akikupita kipindi kirefu akafariki kwa kansa ya mapafu. MUNGU yupo, MUNGU yupo jamani, MUNGU yupo, MUNGU yupo, amini. Thomas aliyetengeneza meli ya Titanic, wakaguzi walimuuliza kiasi gani iko salama, kwa kujiamini akajibu iko salama sana, hata Mungu hawezi izamisha meli hii. Baada ya muda mfupi sana meli iligonga mwamba, kila kona ya nchi ikatanda misiba, na wawili waliosalia wakashuhudia ukuu wa Mungu, wakasema MUNGU yupo, MUNGU yupo jamani, MUNGU yupo, MUNGU yupo, naamini. Mwandishi wa habari aliyeitwa Christina Hewitt alikaliliwa akisema, nimesoma vitabu vyote duniani ila hakuna kitabu kibaya sana tena sana kama Biblia. Siku chache baada ya kusema maneno haya, mwili wake ulikutwa umeunguzwa na moto ambao haujulikani mpaka leo. Ule moto ulisababishwa na nini? MUNGU yupo, MUNGU yupo jamani, MUNGU yupo, MUNGU yupo, amini. Rais wa Brazili alisema, tunakwenda kwenye uchaguzi awamu ya pili, na nataka kura 500,000, mkizifikisha nikarudi kwenye kiti changu. Hata Mungu hawezi kunitoa kwenye utawala wangu. Wakampigia kura nyingi sana, akashinda urahisi. Siku moja kabla ya kuapishwa akafariki. MUNGU yupo, MUNGU yupo jamani, MUNGU yupo, MUNGU yupo, amini. Matukio yote haya yanatukumbusha atumtukuze na kumwabudu Mungu pekee ambaye yupo hai, ambaye anaishi milele. Yeye ni Alfa na Omega.